Bwana, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Stade Malien umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa na Simba bwana amefanikiwa kupata ushindi wa kwanza kwenye mashindano haya ikiwa ni wanaburuza mkia kule, lakini wanachokivunia bwana ni kuiona timu yao imerudi, mbungi limechezwa. Umeitazama vipi mzee, na unazungumzaje?
Mimi kwanza nipende kuwauliza mashabiki wa Simba, wameshinda leo, je, wanakwenda wapi? Wanakwenda Buza au wanakwenda kwa Mpalange? Simba ushindi wa leo ni kama ni hamna kitu, wameanza kugawa utamu. Unajua makundi haya yanapangwa, mashabiki wa Simba walikuwa wanasema ya kwamba sisi Yanga kwenye kundi letu hatutokusanya hata pointi moja, lakini leo hii kwenye kundi lao la Simba, Simba ndo wanaongoza kugawa utamu. Leo wameshinda, lakini bado wanaburuza mkia. Kwa hiyo ushindi wao Simba leo ni kama hamna kitu, yani ni hamna kitu. Nimeona leo wamepata ushindi leo hapa, lakini wanapiga piga kelele kwamba watu tunamtaka Yanga, tunamtaka. Mnamtaka Yanga ipi? Yanga Princess au Yanga hii ambayo ina Allan Okello? Kama Yanga hiyo wanaitaka Yanga ya Allan Okello, basi tunakwenda kuwapiga mara ya saba mfululizo. Yaani tukishawapiga mara ya saba mfululizo tutakuwa tunawaita Wiki FC. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba huu ushindi wa Simba ni hamna kitu. Wana yani kama ni kama nini tuseme? Tuseme tu hamna kitu. Kwa hiyo Simba hamna kitu ushindi wa leo. Wasifurahie, wasije wakasema kwamba wana timu nzuri. Bado timu nzuri hawana. Leo wameshinda, wamevunga midomo yao. Mangungu anamtaka leo. Wakifungwa hapa utasikia Mangungu aondoke, sijui Mo afanyeje. Kwa hiyo mashabiki wa Simba niseme tu, wakishinda wanakuwa na furaha, lakini wakifungwa wanaanza kumkataa Mangungu. Kwa hiyo sisi Yanga kwanza, na pia nipende kuambia leo wameshinda hapa, wanatuombea sisi kesho Yanga tufungwe, lakini kesho Yanga hatuwezi kufungwa, tunakwenda kufuzu robo fainali. Wao wameshamaliza safari, wabaki huku nyumbani kukata kachumbari, kutuandalia chakula sisi wanaume wa soka la Tanzania Yanga. Yanga kesho tunakwenda kumpiga JS Kabylie na tunakwenda kufuzu robo fainali.
Wanauliza, unadhani ni rahisi JS Kabylie kufungwa magoli matatu kwenda juu?
Baba, Yanga ni timu kubwa. Yanga anapokuwa anahitaji jambo lake hakuna mtu wa kumzuia. JS Kabylie kwake kule tumetoka sare. Guantanamo Bay anakwenda kupasuka. Yaani JS Kabylie tunakwenda kumfunga kama ambavyo tunavyomfungaga Simba siku zote. Kama ambavyo tunavyomfungaga huyu mkia nyuma mgawa utamu mvaa shanga siku zote. Tunakwenda kumpasua hivyo hivyo.
Shabiki la CAF. Wenzanu bwana wanatamba sana na maneno yashakuwa ni mengi sana. Anicet Oura, Allan Okello. Tayari maji yashaanza kujitenga na matope. Wanasema pale kwa Okello mlipigwa.
Nacheka kwa dharau. Ukimwona mtu anamlinganisha Allan Okello na mchezaji wote wa Simba, ujue hana akili timamu, akamatwa akapimwe milembe pale. Hana akili timamu. Allan Okello ni mchezaji ambaye anatakiwa afananishwe na kina Lamine Yamal. Sio unachukua eti unamchukua Allan Okello unaenda kumfananisha na mchezaji wa Simba. Mchezaji ambaye mshahara mmoja wa Allan Okello, yani si nisemeje? Chakula cha Allan Okello ambacho anakula tu Yanga mlo mmoja ni sawasawa na mshahara wa wachezaji wa Simba wote. Kwa hiyo Allan Okello yuko dunia ya mbali. Mashabiki wa Simba wasije wakasubutu siku kumfananisha Allan Okello na takataka zao. Hamna kitu pale Simba. Allan Okello yuko dunia nyingine. Anajua kupiga pasi, anajua kukevu, anajua kufunga. Muda ukifika watanyosha mikono juu. Hivi sasa tumefanya usajili, wameumia sana kwamba wao walikuwa wanamtaka Allan Okello, lakini engineer kaenda kufanya umafia, amemchukua Allan Okello, amemleta pale Jangwani. Na sisi Yanga tumemleta Allan Okello kwa sababu tunaitaka robo finali. Tunaitaka Robo finali kibabe na kikubwa zaidi.
Robo finali. Inapatikana.
Mimi sajili ambazo wamezisajili Simba haziwezi kunitisha. Simba ni nani? Simba tumemshenyenta mara 6 mfululizo. Aje anitishie tarehe 1. Hata kama Simba akinifunga mimi nadiriki kusema kwamba tangu Yanga ianze, tangu Yanga izaliwe, sisi Yanga hatujawahi kufungwa na Simba. Huo ndio ukweli.
Shukuru sana.
Asante sana.